Najiachilia mikononi mwako. Roho Mtakatifu, najiachilia mikononi mwangu. Waguse watu wako, gusa watu wako Bwana, nitumie upendavyo, na nachukua mamlaka mahali hapa, ninafunga kila roho zilizo kinyume na kazi ya Mungu kwa jina la Yesu. Baba, naomba malaika zako ambao umewaachilia kwa ajili yetu wafurike mahali hapa na kuhudumu. Asante kwa neema yako Bwana, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko nyumbani mwa Bwana.
Haleluya.
Mwambie
Tuko nyumbani mwa Bwana na Bwana anataka kutuhudumia.
haleluya.
Amen.
Sio wengine wapo wametoka, lakini sijui. Lakini ningependa kuomba na huyu ambaye kuna wakati unasikia maumivu ubavuni upande wako wa kushoto. Mtu ambaye unakuwa unapata matatizo ya maumivu ubavuni upande wako wa kushoto, na mtu ambaye unasikia maumivu eneo hili hapa, yaani katikati ya kiuno na nyonga hapa, kuna mahali ambapo unasikia maumivu. Naomba wale ambao mnasikia maumivu sehemu nilizosema mkae hapa. Yaani wale wana nini? Sorry. Wale ambao wana maumivu ya ubavuni mkae huko. Wale walio na maumivu ya hii sehemu ya nani hapa, naomba mkae hapa. Lakini kuna mtu ambaye una maumivu kwenye bega. Nani ambaye una maumivu kwenye bega? Usimame hapa. Kuna mtu ambaye ana maumivu kwenye shingo. Kuna mtu ambaye ana maumivu kwenye shingo naye. Unaweza ukasimama hapa. Kuna mtu ambaye anasikia maumivu kwenye mkono. Karibia na kiwiko kwa juu kidogo. Karibia na kiwiko kwa juu kidogo. Nifuatisheni sala hii. Sema: Baba Mungu, ninakuja kwako kwa jina la Yesu. Naomba unihurumie. Naomba unirehemu. Naomba unifungue. Kwa jina la Yesu. Ninawasamehe wote walionikosea. Ninawaachilia ndugu zangu waliokufa. Ninakataa roho ya simanzi, roho ya uchungu. Ninakataa roho ya huzuni. Ee Mungu, naomba unifungue, naomba uniweke huru. Hebu fungua mdomo wangu hema. Fanya hivi. Endelea hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kwa upako wa Roho Mtakatifu, naachilia nguvu ya